Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha leo. Ndugu mtazamaji, leo nataka tuongee kidogo ni kwamba tusiwe watu wa kujijudge. Eh? Unataka kujijudge kulingana na appearance yako ulionayo, eh? Financial, masuala ya kiuchumi labda jinsi gani, au familia uliotoka, level yako ya elimu, na kila kitu kuna factor mbalimbali unataka kuzitafuta ili kuweza kujijudge. Ndugu mtazamaji, hatupaswi kuenenda hivyo kwa sababu we unajijua ka portion kidogo. Lakini yupo yeye aliyekuumba, aliyejua kwamba wewe utazaliwa kwenye familia fulani, wewe utazaliwa kwenye muda huu, na wewe lengo lako ni moja, mbili, tatu. Yupo yeye ambaye anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tuweze kuondokana na hii hali ya kuweza kujihukumu na kujijudge kulingana na factor mbalimbali, kulingana na sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zinaonekana kwa namna ya kawaida, tunakuwa tuendi sawa sana. Tukitaka kujua ukweli wa sisi zaidi, lazima tuweze kuconnect na source, tuweze kujiunganisha na chanzo ambaye ni Mungu wetu, yeye ambaye anajua kila kitu, anajua idadi ya nywele zetu, maisha yetu yapo kiganjani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujiconnect na yeye, tumjue yeye, tujue kwa nini ametuleta kwenye hii dunia, tuweze kutambua upekee aliyoweka ndani yetu. Kwa namna gani? Kwa maarifa. Tukitafuta maarifa ya kumjua yeye, tukizidi kutafuta maarifa, yale maarifa ambayo ni neno lake ndiyo atakayotuweka huru, na sisi tutaweza kujua Mungu anataka nini kutoka kwetu, au Mungu anataka huu mwili aliotupa tuutumie kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumpe Mungu moyo wetu ili macho yetu haya yapendezwe na njia zake. Lakini pasipo kumpa Mungu maisha yetu, pasipo kumpa Mungu moyo wetu sisi ili aufinyange yeye, kama kwa sababu yeye ndiye mfinyanzi mkuu, ina maana kwamba tunakuwa tunajitengenezea njia zetu. Tunatengeneza njia zetu tunataka Mungu azibariki, si sawa? Hebu tumfuate yeye, maelekezo yote yapo kwake, maisha yetu yote yeye anayajua, mwisho mpaka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atujalie tusijijaji kulingana na sababu zetu mbalimbali, kulingana na ulimwengu jinsi unavyokwenda. Sisi ni watu wa juu, Mungu ashatukubali na tumempokea yeye, kwa hiyo tuweze kuishi maisha ambayo yanaendana na kusudi la kwake yeye kutuumba kwenye dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Haleluya.